Au kwenye vyovyote vile, ndio hapo ule msalaba unakuwa na maana. Lakini tu unaweza ukaweka kama huna imani hiyo, basi ule msalaba utabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo msalaba kama msalaba unakuwa na nguvu pale ambapo mtu anakuwa na imani. Sasa tuangalie maana ya kwanza, tunasema ni upatanisho. Labda naomba mmoja wenu atakuwa anasoma kifungu kinavyosema Kutoka sura ya 12 mstari wa 23. Kutoka sura ya 12 aya ya 23.
Nasoma Kutoka sura ya 12 aya ya 23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao Wamisri. Hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Neno la Mungu.
Hiyo siku hiyo ndio ile Pasaka ya kwanza kwamba Waisraeli waliambiwa kwamba wapake damu kwenye vizingiti na mimo ya nyumba ili waweze kuokolewa, ili waweze kuendelea vizuri na maisha. Hata kuna baadhi ya sehemu hapa Tanzania wanathamini sana damu. Wakitaka kufanya mila fulani wanachinja mbuzi, na wanafikiri kwa kuchinja mbuzi wakila au wakichukua wakienda kuweka kwenye kaburi la aliyekufa, basi kama kuko na laana inatoka au kama kuko na nguvu fulani inapokelewa. Lakini hiyo haina tena nguvu sasa hivi kwa sababu tumeokolewa kwa damu ya Kristo. Hivyo katika ile Pasaka ya kwanza walipaka damu kwenye vizingiti na mimo ya nyumba. Halafu tuangalie tena Kutoka sura ya 14 mstari wa aya 16.
14 Kutoka 14 aya ya 16, neno la Mungu linasema, nawe inua fimbo yako ukamwonyeshe, ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Neno la Mungu.
Kwa hiyo hiyo pia ni ishara ya kujitenganisha kwa kutumia fimbo, ambapo Musa anapiga na ile maji yanagawanyika, kwa sababu na wao walikuwa na imani, walikuwa na imani, walikuwa wamekabidhi maisha yao yote kwa Mungu. Ndio maana Mkristo anaweza akawa amebatizwa lakini hajajitoa kikamilifu kwa Mungu, hajajitoa kikamilifu kwa Mungu. Hiyo tunamwachia Mwenyezi. Na uhakika kwa asilimia 100, na uhakika kwamba ni vigumu sana kujikariri kwa sehemu ya roho, kwa sababu ya ile au yale makovu ya dhambi ya asili. Paulo anasema ndani ya mioyo yetu kuna miiba, tunataka kutenda kizuri, tunatenda kibaya, na tunashindana hivyo hivyo. Na historia ya mambo mbalimbali inaonyesha kwamba kwa kawaida mwanadamu anakuwa na kile kitu kimoja kinamsumbua sana. Ndio kuna wengine wanakuwa na kitu kimoja ni sugu, na mara nyingine tunaogopa hata kuwashirikisha hata wengine. Na hata wengine wanataka kuungama anaficha ficha kidogo hivi, asemi moja kwa moja. Na ukishindana nako, ukimaliza, ukikishinda hicho, utakwenda tena kingine. Kwa Pia tunasoma Kutoka 17 aya ya 8 hadi ya 14. Hebu tuisome hiyo. Wakati ule Musa alipokuwa anainua mkono walikuwa wanashinda. Kutoka sura ya 17 aya ya 8 hadi ya 14.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na wana wa Amaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwako. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda; aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha uhubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Waamaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Neno la Mungu.
Kwa hiyo tunaona kwamba Musa alipokuwa anainua mkono alikuwa anashinda. Lakini pia alisaidia kwa sababu alikuwa anachoka, ni binadamu. Ndio maana tunahitaji pia sala za wengine. Hivyo tunasema kwamba msalaba ni ishara ya upatanisho, ya upatanisho. Maana nyingine msalaba ni ngazi. Maana nyingine ni ngazi. Hivi kwa nini sisi Wakristo tunaweka msalaba makaburini? Sijui nani anafahamu. Kwa nini sisi Wakristo tunaweka alama, tunaweka msalaba kwenye makaburi? Kuna huyo jirani anafahamu basi niulize. Kuna wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa nini tuwawekee msalaba? Kitambulisho. Alikuwa Mkristo wa Kristo. Na amesikia kanisa kwa Yesu Kristo. Yeye anasema ni kitambulisho kwamba ameokolewa na Kristo. Mwanzoni mwa kanisa wengi walifikiri hivyo kwamba tunaweka msalaba kwenye makaburi kama kitambulisho kwamba huyu aliye katika kaburi hili ni Mkristo au ni Mkatoliki. Tena tunaandika na tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa. Lakini ukiangalia kwa undani ni zaidi ya kitambulisho, ni ngazi kati ya duniani na mbinguni. Kwenye ngazi kwa kawaida unatoka katika sehemu moja, unakuwa unapanda unaenda sehemu nyingine. Hivyo msalaba maana yake nyingine ni ngazi, kwamba huyu aliishi maisha ya Kikristo na Ile maana ya kwenda kwenye maisha ya mbinguni. Na ndio maana ukiangalia kutoka kile kitabu cha Makabayo sura 12 katika Agano la Kale, ambapo pale ndio walianza kuombea marehemu. Katika Agano la Kale kwa Makabayo wa pili ile sura 12 ile, kuna maaskari ambao walikwenda vitani wakauawa. Sasa wale waliobaki wakaenda katika kuangalia ile mifugo yao, wakakuta huko vitunguu, kwamba wale pamoja na kwamba walikuwa na muamini Mungu kwa dini ya Kiyahudi, lakini kumbe walikuwa wameenda kwenye nchi za kwetu. Sasa na walikuwa wanaonekana kwamba ni watu wazuri, japo kuna mkondo wa mawazo wa Biblia wanasema hivi, akina mama walichukua wale akufa, walichukua vitunguu wakati tunawawekea, kuonyesha kwamba hawa ni watu wabaya. Kwa sababu gani hiyo sijui. Sasa ndio pale wakaona sasa tufanyeje? Na hawa watu ni watu wazuri hivi, hawa ni maskari. Ndio wakachanga fedha takriban 200,000 wakapeleka kwa makuhani ili wawaombee wale ambao ni wenzao na walikuwa wanaishi katika majeshi. Ndio hapo chimbuko la kuombea marehemu. Na ndio maana hata kama marehemu wako au ndugu yako amekufa hata miaka 50 iliyopita, unaweza ukamwombea. Na mara nyingi mambo yetu hayaendi kwa sababu tunawasahau. Tunasahau wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Kama yuko mbinguni, zile sala zitakwenda kwa juu mbele kule kwa haraka. Ndio maana tunapaswa kuombea marehemu wenzetu. Unaweza kukuta kwamba una ka business kako hakajafunguka au kuna mtu anakuwa na biashara fulani hivi, kumbe hiyo tunaweza tukasema ni kama taadhari, kwa sababu tunawasahau wale ambao wametutangulia. Na ndio maana sisi katika parokia yetu Regina Costa, tukaona huu ni mwezi wa kuombea wenzetu marehemu. Ndio ukawa tunachukua kitovu tunaleta huko marehemu, tunakuja kuombea. Kwa tunawaombea ambao wako mbele yetu, ni ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Na mwezi huu haujaisha, sasa tunaita ni mwezi wa marehemu. Kwa hiyo tuwakumbuke marehemu wenzetu, kama ni wa familia, kama ni babu, si bibi. Na mwezi huu usipite bila kuwaombea marehemu. Na hili lina historia ndefu ya kiimani. Sisi kwa sababu hatuwaoni, kwa hiyo tunafikiri kwamba tusiwaombee, wako kati yetu. Ndio maana wanasema katika ile asili kwamba Muumba mbingu na nchi, vitu vinavyoonekana na sasa wale wenzetu marehemu hatuwaoni kwa macho. Ndio maana inapasa kila muumini katika mwezi huu kumwombea marehemu. Kwa hiyo sasa tujitayarishe kwa misa, alafu hizo mara nyingine tano tunazimalizia kesho saa 12 mpaka saa 1. Kwa hiyo tujitayarishe kwa misa. Kristo.